Kamwe. Mumeona Mr. Muthama ameingia kama Wambua Moki. Na mimi nataka kuongea kama napongeza vijana kwa ile kitu walifanya 100%. Nawapongeza kwa hapo. Lakini tuseme kwa uongozi. Tuseme kwa uongozi, kuna mtu wa kupigania uongozi na kuna mtu wa kuongoza. Tukiangalia kama multiparty ya 92 ililetwa na Matiba na Shikuku, kina Elijah Mwangale na kina Nthenge, lakini hawakuongoza. Sasa nikipeana mfano kama mmoja kiongozi wetu tuko hapa, water manager, anaweza pigania uongozi lakini hawezi ongoza. Example mzuri, water manager, uongozi kupingana, anaweza pindua serikali lakini uongozi akipewa hawezi. Kwa hivyo vijana wamefanya mzuri, wamepigania uongozi lakini kuongoza wawezi. Kwa vile tukichagua rais mwenye ako kwa mamlaka, tulichagua kijana, hatukuchagua mzee, na ameshindwa kuongoza. Tukichagua Ruto, tulichagua kijana. Tulikuwa tunachagua kijana, tukakataa Raila kwa vile ni mzee. Na tunaona serikali imetudhulumu, imeanguka kabisa, imetuaibisha Wakenya. Hata mataifa ya nje kama Sudani, kuna vita, hata tumekuwa afadhali Sudani kuliko kuishi Kenya. Kwa hivyo ninasema hivi, hata saa hii tukichagua cabinet ya vijana 22, vile mame, na wale kiongozi akuwe Ruto, tutakuwa tunachagua bure. Kwa hivyo maminista wameenda wote, kesho tunataka Mudavadi aende, kesho kutwa Gachagua aende, kesho kutwa Monday Ruto naye afuate. Tunataka afuate. Kwa vile tunaona hata tunangojea kuchagua minista na kiongozi ni ule ule tu. Maminista wako wabaya, rais mwenye tuko naye ndio amekosa kutimiza haki yake. Kwa vile rais hata akiwa mbaya, ni minista akiwa mbaya, anafaa afuate amri ya kiongozi wake, amwambie hapa kunaenda hivi. Kama mambo imeharibika, awaite kwa ofisi, awaambie kwa nini mnaharibu, mnaniharibia kura zangu, ama kwa nini hao watoto tu, hao wananchi tuliwaomba kura na wanapiga nduru. Na huwezi futa mawaziri 22 siku moja. Wote ni wabaya. Hata ni kama ni bibi alikuwa ameoa, ungefukuza bibi wote. Unafukuza wa kwanza na makosa yake, wa pili na makosa yake. Kwa hivyo kufukuza wote ni kutudanganya. Na ile kitu anatudanganya nayo ni kitu moja, naongea saa hii kama mwanasiasa, ni vile nimepika. Juzi aliongea na baba, anataka kuchukua maminista watano wa ODM na Ruto achukue vijana tano. Ndio atudanganye serikali imekuwa mzuri. Anataka kufanya kutudanganya. Anangojea vijana, anachukua vijana tano ama sita. Arudi kwa ODM achukue, kwa vile anajua mahali vita inatoka. Haya, atudanganye serikali imekuwa mzuri. Mimi sioni ati maana ati ya kukua na ati tungojee cabinet ichaguliwe. Tuseme wote waende. Wote wafanye nini? Wote wafanye nini? Na mimi nasema hivi kama mwananchi, kwa vile najua hata tukichagua serikali, bado tutakuwa na ile shida. Na najua tu atachagua cabinet mpya. Turudi tukae miaka ingine 2 tukifinywa. Mwaka ya tatu kampeni zianze. Ile pesa ameiba atuletee, tudanganye tena.
Summarize, summarize, summarize.
Tumrudishe tena. Akituambia atabadilisha. Tumalizane naye saa hii.
Asante, asante Muthama.
Tumalizane naye kabisa kabisa.